Watu ambao kaungana nao watashirikiana, tuunganisha nguvu kwa pamoja, wataenda mbali. Waswahili wanakuambia umoja ni nguvu. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri, so nimpongeze kwa hatua hiyo pia, na namtakia kila la heri, aendelee kufanya vyema na familia yake mpya wafanye vitu vizuri. Yes, hivyo tu. Yeah.
Safi, wasanii wengi wamekuwa wanatoa EPs na ndio maana leo tupo hapa kwa Country Boy. Marioo vipi?
Mimi najiandaa kwa ajili ya kutoa albamu yangu, lakini naamini mwakani ndo nitaitoa, kwa sababu naamini kwamba albamu ni kitu kikubwa sana. So nimechukua muda wangu, nawaandalia tu kitu kizuri, lakini kwa mwakani naamini nitatoa albamu. Kama albamu ingekuwa tu ukitimiza nyimbo 10 au 20, ningekuwa na albamu hata 2 au 3, kwa sababu mimi nina kawaida moja, nikiwa nataka kutoa wimbo nakuwa natengeneza nyimbo kama 10, nachagua moja ya kutoka, then 9 zinabaki. Nikitaka kutoa wimbo mwingine nataka ngoma nyingine 10, nitatoa moja, 9 zinabaki. Kwa hiyo na manyimbo mengi sana, lakini nataka nijiandae vizuri, niwaletee watu album kali, yenye nyimbo nzuri, yenye nyimbo tofauti, sound tofauti tofauti hivyo. So mimi najipanga kwa ajili ya album, sio EP tena.
Kwa nini album na wengine wamekuwa wakianza na EP, wameenda direct kabisa kufanya kitu kikubwa? Of course tunaelewa ni kizuri, lakini unaelewa gharama zake na uzito wenyewe sio mdogo.
Nafikiri mimi ni maamuzi tu, nimeamua tu nifanye album moja kwa moja. Watu wanaanzia kwenye EP, wanakuja kwenye album. Lakini mimi nimeamua kuanza kwenye album moja kwa moja kwa sababu naamini naweza nikafanya poa, naweza nikafanya vyema zaidi, kwa sababu uwezo wa kutengeneza ngoma 20 na zote zikawa kali nao na uwezo wa kufanya hiyo album ikawafikia watu. Kwa hiyo naona tu nianze na album.
Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao kuna watu muda mwingine wao wanadhani pengine umefungwa, kwa maana kwamba kuna watu huwezi kushirikiana nao. Sometimes unakuwa na prove wrong will, au sio? It's either media ama wasanii. Najua hata wewe unakutana nazo hizi, it's either kwenye mitandao ama sehemu nyingine yoyote ile. Unazungumziaje na kuna muda zinakupa wakati mgumu?
Binafsi sina tatizo na mtu yeyote kwenye industry na sitarajii, kwa sababu naamini kwenye umoja, naamini kwenye ushirikiano, naamini kwenye kuheshimiana. Unajua, mimi nimekuja kwenye game na nafanya vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support. Namshukuru Mwenyezi Mungu na support ambayo naipata kutoka kwa media na watu tofauti tofauti na baraka kutoka kwa kaka zetu ambao wametutangulia. Kwa hiyo namheshimu kila mmoja na nafikiri mimi niko kwenye njia sawa tu.
Okay, Marioo, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia umekuwa unatoa ngoma back to back, na uachiaji wa ngoma back to back hii uone kwamba Marioo inaweza kumtengenezea mazingira mashabiki wake kwa mchoka na hauwapi gap kihivyo?
Sidhani kama tupo kwenye dhama hizo sasa hivi. Sasa hivi wasanii tumekuwa ni wengi na kazi zinatoka nyingi, kila siku ideas zinakuja mpya. Kwa hiyo hakuna haja ya kukaa na manyimbo ndani au video kali ndani. Watu wanapokea chakula cha mziki mzuri muda wowote, na bahati nzuri nimekuwa na uwezo wa kuwatengenezea sound tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye anapenda sana kusikiza wimbo wa Unanionea, sidhani kama ndo wale wale mashabiki ambao wanapenda kusikiza Tikisa. Ndio maana unakuta kila msanii anapata mashabiki kwa sababu watu wana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sababu unaweza kutengeneza ladha tofauti tofauti na unaweza wewe ukaenjoy na mwingine akaenjoy pia muziki huu ambao Marioo anaufanya. Kwa hiyo sio kitu kibaya mimi kutoa back to back, na sio tu kwa sababu hiyo, ni kwa sababu pia hata system ya imebadilika. So kama zamani unatoa nyimbo moja unakaa miezi 6, sasa hivi lazima wewe uwe na vitu vya mara kwa mara ili uendelee kubaki na lakini tu nachohakikisha mimi ni kwamba naletea product nzuri na kitu ambacho kitadumu, hata kama naletea double double. Ndio maana unakuta ngoma zangu zinafanya vizuri, zinapeana nafasi na zote zinakuwa kwenye chati, sio kitu kidogo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa hilo.
Okay, Marioo, last time na I think kama ikiwa mwaka jana mwaka huu, kuna picha ambazo pia zilisambaga kwenye social media huko na Chibu, I mean Diamond Platnumz, watu wakahisi kwamba kuna collab inakuja, lakini pia mpaka leo hatujui kinachoendelea kuhusiana na zile picha. What happened?
Unajua ukimzungumzia Diamond unamzungumzia kaka, unamzungumzia mtu ambaye amefanya vitu vingi kwenye game, ni mtu ambaye ana heshima kubwa. Hata leo akiamua kuacha muziki ana heshima kubwa pia. Kwa hiyo hata mimi na wish kufanya naye wimbo, la nikikutana naye siwezi kuacha kupiga naye picha kwa sababu ni mtu ambaye kafanya vitu vingi. So kuhusu kushirikiana na mimi na yeye kwenye kazi ni kitu ambacho mimi na wish. Kwa hiyo tuombe Mungu anytime.
Haina noma, Marioo.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, look at Teza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.